Kwa wakati huu nikijua kwamba huyu mtoto amekuliwa na mnyama, hakuliwa na wakora.
Jamaa aliyetafunwa na mnyama pori azikwa huku madai yaibuka kwamba KWS inadai aliuawa na fisi ili kupunguza kiwango cha fidia. Ujumbe wa mwanamuziki maarufu Madonna kwenye mtandao watoa taswira ya kuidunisha Kenya na hivyo kuibua ukosoaji mitandaoni.
Nafikiri hata huyu mvulana pia hakujua kwamba atapiga kiasi ya kumuua.
Pepo wa mauaji katika familia aendelea kutatiza jamii. Jamaa mmoja katika kaunti ya Nakuru akimpiga mke wake hadi kufa. Na mtazamaji popote ulipo, ni tarehe 7 mwezi wa 7 ukipenda Julai mwaka 2016. Jioni njema, karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, hatimaye mkazi wa Ongata Rongai ambaye alishambuliwa na mnyama wa pori akauawa na kuuliwa na sehemu zake za mwili akiwa zimekaa vibaya, hatimaye alizikwa kwenye mazishi katika kaunti ya Kajiado. Picha za Anthony Mbugua zilizagaa kwenye mitandao wiki jana na kuibua malalamiko makali dhidi ya shirika la KWS. Vilevile ubishi sasa umezuka kuhusu mnyama yupi ambaye alimuua, huku ikidaiwa kwamba kiwango cha fidia kulingana na mnyama husika. Mwanahabari Mark Namaswa alihudhuria mazishi yao, mtazamaji, na atatuletea taarifa kwenye muda. Naam, naarifiwa taarifa yenyewe iko tayari, maana yake ilikuwa ni nyakati za jioni na hivi sasa basi wacha tuipe haki taarifa hiyo.
Kimya kimya cha majonzi eneo la Kandisi Nkoroi Ongata Rongai kwenye hafla ya mazishi ya Anthony Mbugua mwenye umri wa miaka 40 aliyeangamia kwenye kucha za wanyamapori.
Sasa hiyo siku nikawa napiga simu usiku around saa 5, mama akaniambia kwamba ndugu yako bado hajarejea nyumbani na mimi nimeenda kwake hata napata yuko. Sasa mimi sielewi ni nini mbaya ama shida iko wapi. Kaambia mama ngoja tumsubiri tu tuone kama atakuja ama labda alienda mahali mbali na hakuweza kuwasiliana na wewe.
Kilichofuata kikawa kama ndoto mbaya. Alipoitikia mwito wa simu ya dharura, akawapata wakazi wamezingira maiti ya kakaye kwenye shamba mita chache kutoka kwao nyumbani.
Kwa mfuko yake alikuwa na ile program ama eulogy. Kwa hivyo ni kitu nilichunguza na nikaangalia kabisa. Kwa hivyo ni kijana, hatuwezi sema alikuwa amelewa ama alikuwa mgonjwa, alikuwa mzima kiafya, na hiyo ndiyo masaa yake ya kwenda nyumbani between saa 2, saa 3, saa 4 hapo.
Kitendawili kikawa ni mnyama yupi aliyehusika kwenye mauaji hayo. Ripoti ya mwanapatholojia ikithibitisha ni kazi ya mnyamapori anayewinda.
Kulingana na wananchi, huwa wanaona simba na fisi, na pia saa zingine simba anakuja hata na watoto wake.
Swala la fidia likaibuka, wakazi wakishikilia huenda fisi kasingiziwa kwa shambulizi hilo kwa kuwa thamani yake siyo ya juu sana kwa utalii kama simba, kwa hivyo fidia ishushwe. Lakini sheria kuhusu usimamizi na utunzaji wa wanyamapori ya mwaka 2013 haiashirii kuwepo kwa tofauti hizo.
Kulingana na KWS, huwa wanakuja wao wenyewe wanatuambia huwa wanakompensate watu. Kwa hivyo hata kwa hii familia wakati walikuja walisema familia ifuate na watakuwa compensated.
Cha kuongezea familia hii machungu ni kwamba Anthony ndiye mwana wao wa kiume wa pekee, kawaacha wazazi bila wajukuu.
Hapa chini kunasikika mpaka hipo ziko na fisi hivyo zinatembea zinatoa masauti usiku na tunasikia ni fisi.
Baadhi ya raia wameelezea uchovu wao na kuchelea kwa KWS kuwakabili wanyama watoro, wakitishia kujitetea wenyewe.
Hatuna bunduki, lakini hatuwezi kukosa kitu ya kuondoa hawa wanyama. Waondoe waende wakakae kwa wanyama, na sisi raia tukae kwa raia.
Kama ni mchana uoga umejaa, kama ni usiku uoga umejaa. Na saa zingine unaona watu mmekutana na mtu akisikia tu kitu kidogo ndio huyo ameshashtuka.
Nayo misitu na miti huku vikiongeza mazingira mwafaka kwa wanyamapori wanaoenziwa kwenye sekta ya utalii. Utalii ni fahari kwa nchi ya Kenya, lakini safari za mara kwa mara za wanyama kama fisi na simba maeneo ya Kandisi, Ongata Rongai sasa ni tishio kwa usalama. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 40 kesho atafikishwa mahakamani kwa kosa la kumuua mke wake katika kijiji cha Okilgei, kaunti ndogo ya Njoro, kaunti ya Nakuru. Tukio hilo lilitendeka asubuhi ya kuamkia leo baada ya wawili hao kuwa na mgogoro nyumbani mwao kabla ya mshukiwa kumpiga na kumuua. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi.
Inadaiwa marehemu alikesha mchana kutwa akinywa pombe mjini Njoro, kilomita chache kutoka kijiji cha Okilgei wanakoishi. Mumewe alipopata ujumbe mwendo wa saa 12 alielekea kumtafuta. Kwa mujibu wa majirani, mumewe alionekana akimzaba makonde na makofi njiani wakirejea nyumbani na kuendelea kumchapa hata walipofika nyumbani. Mwendo wa saa 11 asubuhi mayowe yalisikika kutoka nyumba hii. Asubuhi ya leo mwili wa marehemu ulipatikana ukiwa na alama za uvimbe, kana kwamba mshukiwa alitumia kiboko kumchapa huku mdomo wake ukivuja damu. Hata hivyo, askari kutoka kituo cha polisi cha Njoro alipofika pahala hapa, mshukiwa aliwaelezea kuwa mke wake alirejea akiwa mlevi na kulala asiamke tena.
Nafikiri hata huyu mvulana pia hakujua kwamba atapiga kiasi ya kumuua. Labda alifikiria tu ni ile ya kawaida anampigaga na kesho wanaamka tu akiwa sawa.
Usipige mimi nini bibi, heri hata muongeleze ama aite mtu kama mzee ametaa kama mimi, tutatiliane tuone hiyo mambo.
Jamaa za mwenda zake waliofika walisalia kimya kimya huku wakijikusanya kwa vikundi. Nduguye mshukiwa na mamaye walitiwa nguvuni kwa kushukiwa kuwaelezea wana wao watatu wasiwaambie maafisa usalama walichoshuhudia.
Jamii hii itahitaji kuwa wasaidiwe na mambo kama mawaidha na macounseling. Mama huyu amejaribu kujua mara kwa mara.
Ilikuwa kuna wakati mama mwenyewe alikuwa ametueleza kwamba kulikuwa na shida pale mbeleni, lakini tulipata kusuluhisha. Kulikuwa na shida ya mambo ya kinyumbani, kutoelewana kati ya mzee na mama, lakini tulisuluhisha na tukawa na wamekaa kwa muda mrefu bila kusikia maneno kama hayo, na hata watoto walikuwa wanaenda shule, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa hata nasi tunajaribu kuwaeleza lazima watoto waende shule.
OCPD wa Njoro Philip Opio amethibitisha kisa hicho na kudokezea KTN News kuwa jamaa huyo atafikishwa mahakamani siku ya Ijumaa na kushtakiwa kwa kosa la mauaji. Mwili wa marehemu upo katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ndogo ya Njoro. Victor Gale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Mwimbaji maarufu wa Marekani Madonna alizuru humu nchini wiki jana na mapema wiki hii akiwa na mkutano maalum na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta. Hata hivyo, katika safari yake mtazamaji, alizuru mitaa ya Kibera na hata kufika kaunti ya Samburu na kisha kuweka picha ambazo hazikuwafurahisha sana Wakenya. Tazama taarifa ifuatayo.
Ni picha hii iliyoibua hisia mseto miongoni mwa wengi humu nchini. Picha iliyobandikwa na mwimbaji maarufu Madonna aliyekuwa humu nchini mapema wiki hii. Katika picha yake Madonna anaandika, na nikinukuu, "Imagine this is where your water comes from," au kwa lugha ya Kiswahili, fikiria kama maji yako yangekuwa yanatoka hapa. Lakini kwa Wakenya humu nchini na hata kwa wale wa ughaibuni walikuwa na mengi kusema kuhusu picha hiyo, mathalan katika mitandao ya Twitter na Facebook. Katika kanda hii aliyoiweka Madonna kwenye mitandao pia anaonyesha wakati wake katika mtaa wa Kibera na kazi ya kujitolea aliyoifanya kwa wakazi jijini Nairobi na hata mtaani Kibera walikuwa na haya ya kusema.
If it was just anyone who maybe just came to Kenya for maybe to tour around Kenya and then posted that picture, it will be wrong, it would be deemed wrong. But considering she's doing it for a cause and she's doing it with a reason, it's not really to badmouth the country or Africa at large. She's doing it with a reason, and it's actually in order to invoke compassion in people and to make people support these groups more that are working towards advancing Africa. So really, considering her cause and her purpose with that, I don't think it was wrong.
Madonna pia aliibandika picha hii nyingine akionyesha safari yake katika kaunti ya Samburu, ila kilichoandikwa chini ya picha hiyo kiliwahangaisha wengi alipotaja kuwa yuko na watu wa jamii ya Samburu katika bonde la Kikuyu badala ya bonde la Ufa. Wakenya walikuwa na haya ya kusema.
Maybe, according to my opinion, she could have posted something not portraying Africa like a third world country or something.
But we are a third world country.
Yes, we are, but you know, when you take something negative like that and you post it, so most Europeans will be having such ideas that Kenya is not a really good place.
Ziara ya Madonna humu nchini ilikosa mshindo unaoandamana na kuwasili kwa watu maarufu humu nchini. Je, inawezekana kuwa mashabiki wa Madonna walighadhabishwa na hoja hizi au ni makosa ya kawaida katika uandishi wa walioweka kwenye mitandao? Ni maswali yatakayobaki ya balagha huku Madonna akiwa asharejea Marekani. Saida Swaleh, KTN Leo.
Mtazamaji, wakazi wa mtaa Syokimau wameghadhabishwa na wito wa chama cha mawakili nchini LSK kufunga kituo cha polisi mtaani mwao, wakidai ni hatua ya kuhatarisha maisha yao. Kituo hicho kiliwagharimu shilingi milioni 1.5 kuwajengea maafisa wa usalama baada ya visa vya uhalifu mtaani humo kuongezeka. Na mapema hii leo wakazi hao walifanya mkutano kujadiliana hatua za usalama. Mwanahabari Nicholas Wambua alihudhuria mkutano huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Waliungana katika mkutano kuzungumzia suala la usalama katika mtaa huo baada ya kituo cha polisi wa utawala kuteketezwa na wanadaiwa kuwa wahudumu wa bodaboda hapo jana.
It was very, very wrong for a demo which was perceived to be very peaceful to end up being very destructive.
Vijana hawa wanadaiwa kutoka maeneo kadhaa ya Mavoko katika kaunti ya Machakos, na walipofika hapa wakawasha kituo hiki moto. Na sasa mashirika ya haki yamesema hatua hiyo imesambaratisha ushahidi. Hiki ndicho chupa kinachoaminika kutumiwa na wahudumu wa bodaboda kukitia mafuta petroli kisha kuchoma jumba hili ambalo wakili Willy Kimani na wenzake wawili walikuwa wamefungiwa kabla ya kuuawa. Ni jambo ambalo sasa limelazimisha wakazi eneo hili kuandaa mkutano wa hadhara.
To come and destroy what was clearly marked as a crime scene, we think that was so wrong.
Ni kituo kilichoanzishwa na wakazi wa Syokimau miaka 5 iliyopita baada ya visa vya mauaji na kutekwa nyara kwa wakazi kuzidi. Ni wao waliogharamia ununuzi wa kontena hii pamoja na ujenzi wa majumba mengine ya polisi. LSK imetoa pendekezo kwamba kituo hiki kifungwe, hatua ambayo imepingwa vikali.
Kama wanafunga hii police post, wawe wametupatia police station nyingine. Kwanza sisi tunapigania kwamba tunataka hii iwe police station, a fully fledged police station. Si kutuambia mambo ya kufunga. Kufunga mtakuwa mmenisaidia vipi?
Syokimau without a police post would be in hell, because for the last few years that have been around here, we have been having a lot of incidents of carjacking, of murder, of rape.
Madai zaidi yameibuka kuwa wahudumu wa bodaboda waliotekeleza kitendo hicho walifanya mchango wa kufanikisha shughuli na kuibua shaka kwamba huenda kuna watu walioshinikiza tendo hilo kwa nia isiyojulikana. Alasiri ya leo imearifiwa kwamba polisi wanamtafuta mbunge wa Mavoko Patrick Makau, anadaiwa kuliandaa kundi lililotekeleza kitendo hicho. Nicholas Wambua, KTN Leo, kutoka kaunti ya Machakos.
Na wakati familia moja kutoka kaunti ya Isiolo ilipokuwa msikitini kwa ibada ya swala ya sikukuu ya Eid hapo jana, nyumba yao ilikuwa imeshika moto uliodaiwa kusababishwa na hitilafu za umeme. Familia hiyo, mtazamaji, sasa imepoteza mali yao yote na hata pesa taslimu shilingi 800,000 ambazo ilikuwa ziko kwenye nyumba hiyo, ikiwa ni ruzuku ya marehemu baba yao waliolipwa siku chache zilizopita. Wakati waumini wa Kiislamu walipokuwa kwenye swala ya Eid katika uwanja wa michezo wa Isiolo hapo jana, familia hii haikuwa na habari ya hasara iliyoingia baada ya moto kuchoma nyumba yao ya vyumba 9 na mali yao yote katika mtaa wa Safi Isiolo. Ni moto uliodaiwa kusababishwa na hitilafu za umeme.
Vile nafikiria, naona ni stima juu moto ililipuka na unaona vile imechoma hiyo mamiti. Ilikuwa waya ya stima ndio ilianza kuruka na hata hapa imechoma hii nyumba, ndio tukazuia tukamwagia mchanga. Kwa hivyo walichukua hata ile pesa tungenunua naye chakula, sisi hatuna chochote saizi.
Ni nyumba ya Mama Fatuma Guleida ambaye ni mjane na anatuhadithia alipofika nyumbani alivunjwa moyo kutokana na makazi yao kusalia jivu.
Kila kitu mama, mali yangu yote alikuwa iko ndani. Hakuna mali ingine mimi nawekaga, sipeleki benki, siweki kwa watu, barua, pesa, nguo, kila kitu ameenda.
Kilichomkwaza moyo zaidi ni kima cha shilingi 800,000 pesa taslimu alizolipwa baada ya mwanawe kufariki. Kulingana na mjukuu wake, pesa hizo hakuwa amezihifadhi kwenye akiba ya benki.
Tulikuwa tumepata haki ya baba yetu alikufa, so haki ikatokea venye tulipata haki yake, tujatumia hata tukafanya shopping kidogo, the rest tukaacha kwa nyumba. So after that kurudi, after tukasikia sasa tuko kwa sala, tukasikia moto. So kwa jumla yote ni 800,000.
Na $1 si ya Kenya.
Jirani aliyebakia kulinda boma wakati wenyewe walipokuwa msikitini alighadhabishwa mno na Wasamaria wema waliogeuka na kuwa wezi na kuwapora mali. Hata hivyo, wote wameitaka serikali wasaidie kwa kuwa hawana makazi mbadala.
Wenye walikuwa wananisaidia kutoa vitu waliiba laptop yangu na simu mbili na shilingi 9,000 ile nilikuwa nimeweka kwa nyumba.
Zimamoto wa kaunti ya Isiolo walifika lakini wakashindwa kuudhibiti moto huo uliokuwa umechoma kila kitu. Genge moja la majambazi linasakwa na polisi mjini Nyeri baada ya kuonekana kwa picha ama kupitia picha za CCTV wakiiba kutoka kwa duka moja mjini humo. Vijana hao ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki waliiba pesa ambazo thamani yake kufikia sasa haijabainika. Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Siku 40 za genge hili la majambazi zilitimia baada ya sura zao kuonekana wazi kwenye video ya CCTV katika duka walilokuwa wamelivamia na kuiba. Genge hilo lilitumia bunduki kumduaza muuzaji na mteja kabla kutekeleza uhuni wao.
Nilikuwa nimekuja kuomba sheji ya 1,000 ya customer. Wakati tulivamiwa na wakola, niliona wakola wawili wanakuja direct kwangu. Saa ile akatoa bunduki na kuelekeza kwa kashia wa duka. Mara hiyo hiyo walianza kuitisha pesa, lete pesa zote.
Mwenye duka ambaye pia ni mwakilishi wa wadi katika bunge la Nyeri anasema vijana hao walivamia duka lake Majengo saa 3:20 usiku.
Ni pesa na kadi za simu. Ya teme pesa haiwezi julikana kwa sababu walikuwa ilikuwa kwa cash box wakachukua na ile kijana alikuwa nayo kwa mfuko.
OCPD wa Nyeri Masai Makau amethibitisha kisa hicho ambapo mshukiwa mmoja tayari amekamatwa.
It is a notorious gang of about 7 members. We are appealing to members of the public to assist us identify and track down the rest of the gang who are yet to be arrested.
Uchunguzi ukiendelea, wafanyabiashara wamepewa wito wa kuweka kamera za CCTV katika maduka yao kuwazuia wezi na pia kurahisisha uchunguzi iwapo visa kama hivyo vitatokea. Mwenye duka ambaye pia ni MCA wa Rware ameapa kutoa pendekezo bungeni la kuweka kamera hizo katika maeneo mbalimbali mjini Nyeri. Mashirima Kapombe, KTN News.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ambayo taifa la Kenya linasherehekea siku kuu ya Eid ambayo iliswaliwa hapo jana. Tupate kamusi ya leo, nitarudi tuje tuendelee na taarifa, bila kusahau taarifa za michezo. Usiende mbali.
Ilivyo desturi wakati wa mkasa wa moto kama huu, mali yenye gharama kubwa iliteketea. Wazazi waliofika hapa walionekana kububujikwa na machozi baada ya kutazama hasara iliyowakumba.
Ngao tumesikia sehemu nyingine shule inaungua, lakini hapa Kisii kwetu mashule mengi ameungua.
Kuteketea kwa mabweni katika eneo hili ni kama maradhi ya kuambukizana na ni kikwazo kikubwa kwa wanafunzi kinachotishia ubora wa elimu katika kaunti ya Kisii na Nyamira.
Is kind of a wave that is really coming very fast in this country. And we pray that the divine intervention comes in to be able to rest this issue.
Mwenyekiti wa bodi ya elimu katika kaunti ya Kisii, Henry Onderi, amesema kuwa kiini cha mikasa ya moto katika eneo la Kisii ni changamoto ambayo hadi sasa inatatiza jamii.
As a board, we ask the security apparatus to make the investigations into the fires of these schools immediately and release results or the investigation results for public consumption, so that we arrest these kind of situations in good time.
Mzigo sasa ni kwa wazazi ambao itawalazimu kugharamia hasara inayotokana na mikasa ya moto baada ya agizo la serikali kuwa haitahusika kwa vyovyote katika kujenga wala kukarabati shule zinazoteketezwa.
This is your school. You will stay here and repair it with your parents. That is how we will teach you responsibility.
Katika miezi mitano iliyopita, shule 15 zimeteketea katika eneo la Kisii na Nyamira.
Kwa hivyo vijana wetu wajichunge sana kwa kile wanafanya.
Uhakikishe kile unafanya iko kwa sheria ya Kenya. Ukijaribu kufanya maovu kama kuchoma, hauna bahati. Polisi watafanya uchunguzi ya kutosha. Tuko na polisi ya kutosha hapa na tuchukue hatua inafaa kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria ya Kenya.
Maombi peke yake ndio inaweza fanya tupoteze hii shida ya kuchoma mashule.
Tunaweza sema kama walimu ya kwamba bado uchunguzi wa kubaini chanzo na kiini haswa cha mioto hii haujafanyika kwa njia ya ukamilifu.
Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Klabu ya gofu ya Limuru imeendelea kuvutia wachezaji chipukizi licha ya kuwa nje ya jiji la Nairobi. Klabu hiyo mtazamaji, ilizinduliwa katika miaka 20, ilianzishwa na mabeberu, lakini sasa wenyeji wanasema wako tayari kukipeleka katika upeo wa hali ya juu. Hassan Juma na taarifa zaidi.
Ni mojawapo ya vilabu vya mchezo wa golf vinavyovutia sana vijana nchini hata kimataifa. Ilikuwa ni mwaka 1926 pale wakulima waliokuwa wakiishi eneo hili kabla ya Kenya kujinyakulia uhuru walitawala na kujivinjari, lakini mambo yamebadilika na badala yake ni chipukizi wanaotawala sasa, huku wakiendesha shughuli ya klabu hii ya golf ya Limuru.
One, we are very liberal, meaning we accommodate the young people, we give them space, we allow them to feel at home, and therefore, beside the fact that we appear to be a bit removed from the city.
Lakini ikawaje mchezo huu ambao awali ulionekana wa mabwenyenye ukaanza kukita mizizi hapa nchini?
Huu mchezo ni mchezo kama ule mwingine, football, kama tennis, kama rugby, na kwa hivyo tuna encourage wale wazazi ambao wana watoto wachukue huu kama mmoja wale ya ile michezo ambao watoto wao wangeweza ku participate.
Nahodha anasema kwamba kama nchi Kenya inajizatiti kuboresha viwango vya mchezo huu nchini.
Golf is relatively a new sport in the country. A lot of people are just taking it up. So with time, with the juniors that we are developing, we think we'll be competitive. But as in terms of Africa, we're only second to South Africa.
Wadau hapa wanasema kwamba wanatilia maanani sana talanta chipuka, manake talanta hizi changa ndio talanta ambazo zinaboresha mchezo wa golf, na wanasema kwamba wanakaribisha milango yao wazi kukaribisha wachezaji wote katika klabu hii ya Limuru. Hassan Juma, KTN, katika uwanja wa golf wa Limuru, kaunti ya Kiambu.
Mtazamaji, wachezaji Cristiano Ronaldo na Nani waliisaidia Ureno kutoa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Wales na kujikatia tiketi ya fainali ya dimba hilo. Leo usiku Ujerumani na Ufaransa watacheza kutafuta yule atakayekutana na Ureno katika fainali ya awamu ya mwaka huu. Ziada, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News narejea tena na mahojiano siku ya leo ikiwa ni siku ya afya yako, kwa hiyo usiende mbali.